For prayers. Wakati wote Mungu ameita watu waombe, kuna maanisha ya kwamba three things that gives you. Usinipunguzie sana, utaninyonga. Achana na wale wamelala, tulale na wale ambao tuko hapa tukae hapa. Bwana asifiwe sana. Three things ambazo zitaweza kukusaidia wakati wote God is about to do a great thing in your life. He calls you to pray. Bwana asifiwe sana. He calls you to pray. So these prayers zinazaa makusudio ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So when we come for prayers and when you see God is calling us to pray, don't hesitate to come and pray. Wacha kuzuilia kuomba. Endelea, kuja mapema kuomba. Sasa kama kuna watu ambao pengine ulikuja juu ya sheria, pastor asikuulize uko wapi. Thank God ulikuja kwa sababu ya sheria, kwa sababu kesho utaweza kuomba zaidi na utaweza kusaidika. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nasikiaga ya kwamba bahati huangukia waliomo na hawa. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaweza kusaidika si kwa sababu walikuwa wamepanga kuja, lakini kwa sababu of being compelled to come. Bwana asifiwe sana. Watasaidikia hapo. Na ninaomba uwe mmoja wale tutasukuma zaidi. Kama ni wewe unasikia kwamba ni kama maombi na kushinda, tusukume yeye. Huyo mtu unaona ni kama hawezi, ita yeye. Just call for that person. When we insist, sukuma yeye sana. Bwana atukuze sana. Because when God call you to pray, something is about to happen. Number two, giving. When God gives you, you see something ya kwamba kuna na opportunity nyingi sana za kupatiana. And that is only the thing that you, Mungu hata kama ni kidogo uko nacho, but God has opened opportunities za wewe ku give out. Bwana atukuze sana. Ujue ya kwamba something, a great thing is about to happen. Because giving opens a door for you to receive. You cannot receive you have not given. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. You cannot reap. Hawezi kuvuna mahali ambapo haukupanda. So you must give out. You give either yourself. Kuna watu ambao who give themselves. Kuna wengine ambao who give out things. Watu wanapatiana vitu. Bwana asifiwe sana. Wengine wanapatiana services. Huyo mtu ya kwamba hakuna mahali analipwa, lakini he is giving himself out. The time you give yourself out, that is the time something is about to happen in your life. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Number three, when you see all kind of attack attacking you, ukiona attack zimeingia, ujue ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho they are sensing a mighty breakthrough in your life. So what they are doing, it is to attack you, not to reach where God wants you to reach. Wengine ni magonjwa, wengine unakuta ya kwamba umekuwa attacked in a place of work, wengine ni biashara ambazo tunazozifanya, unakuta a lot of attack ambazo zinafanyika. Bwana atukuze sana. And that is a time you are called to pray, because when those attacks comes and you are not able to pray, Bwana atukuze sana, they can make sure ya kwamba haujaingia to the divine provision yako ama baraka zile Mungu amekuitia uingie. Kwa hivyo ni vizuri wakati kama huu ambao Mungu ametuita tuombe, it is good you continue praying. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Wewe na wewe uamke uombe, kwa sababu hii ndiyo wakati wako mzuri wa kuomba. Huu ndiyo wakati kwamba inaleta confusion ili usiombe, ili usipatiane, ili uchoke, ili uweze kutupa mikono. Bwana atukuze sana. All these attacks is to me because the demon can see what is about to come in your life. The about to come. Bwana atukuze sana. The power or the grace that is about to be released in your life. The devil can see it. Amen. The devil can see it. Na ndiposa aliweza kumtega Yesu, alimletea attack, akamletea a lot of test. Akamwambia, wewe mwana wa Mungu jirushe chini. Wewe mwana wa Mungu badilisha mkate. Hii yote ni majaribu. Hii majaribu unaiona kwa maisha yako. Ujue hii si kusema ya kwamba Ni Mungu amekuachilia? Hapana. And I was thinking about, somebody said we were somewhere and somebody said, na nikaanza kufikiria hilo jambo. Nikauliza, kwani Job alikuwa amefanya makosa gani? Salimia jirani yako, mwambie, uliza jirani yako, we Job alikuwa amefanya nini? Si ungalie jirani yako, mwambie jirani alikuwa amefanya nini? Na hii inakutaka wadada sana. Wadada wanakutaka na hii sana. Angalia jirani yako ama mke karibu na dada. Every time problem comes, nimefanya dhambi gani? Job alikuwa amefanya dhambi gani? The Bible says he was blameless. Look at your neighbor, mwambie, he was what? He was upright. Tell your neighbor, he was what? But he alijaribiwa. Hey, Bwana asifiwe sana. He walked with God rightly, but something happened in his life. Hey, look at your neighbor, mwangalie neighbor, mwangalie neighbor, mwangalie vizuri, mwambie neighbor, si kila kitu ambacho ni dhambi umefanya, ni jaribu linakujaga. Unajua kila mtu anakimbia kai, mwathani ni ndahera. Yeah? Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja rafiki yetu, gari yake inaharibika asubuhi, anaanza kuambia Mungu, kwani nimefanya makosa gani? Hii gari yangu inaharibika. Naye yetu imeharibikia na huko chini anaiona, anasema oh, kumbe si makosa, gari zimeharibika nyingi. Kwa hivyo yeye ana associate anything comes in his life ni dhambi, ni makosa. Look at your neighbor, mwambie be delivered from this. Hey, angalia jirani yako mwambie lazima ukombolewe. Kwa nini? Sababu hiyo ni usio niguo wetagwo kombo. Unasikia slavery life. Slavery life of sin. Ya kwamba kila kitu kikifanyika mabaya ni dhambi. No. Job was upright. But this is the thing, jaribu linakuja uonekane kiwango ambacho unaweza kutembea na Mungu. Kiwango ambacho unaweza kuvumilia ukigojea Mungu. Ya kwamba nyumba ifungwe, si kusema kuna dhambi umefanya, lakini Mungu anataka kuona, are you going to wait for me? Utanikana, utaongea namna gani? Utasema hiyo maombi na vile tunaomba na hakuna kitu inafanya. That is what jaribu lako liko hapo na haujui. Bwana atukuzwe. May God have mercy in the name of Jesus. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu, ya kwamba tutaondoka katika kiwango cha kuwa condemning ourselves and seeing ourselves in God. Amen. Uanze kutembea na Mungu ukijua ya kwamba hata wana wa Israeli walipitishwa katika jangwa ili si wajaribiwe na shetani, wajaribiwe kama wanampenda Mungu, wajaribiwe kama imani yao wataiweka. Are you going to keep the faith? Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sisemi inaweza kufanyika hivyo, lakini unaweza kukuta hata kesha pengine imekuja watu watatu. Tutamaliza kesha. Hiyo hapana. Angalia jirani yako mwambie hapana. Utanikuta hapa nikiendelea. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nasema itafanyika, haifanyiki, lakini hiyo kesha, hiyo ni jaribu linakuja. Hata utasema niliona watu wengine hawakuji, hata mimi sikuji. Wewe umejaribiwa, umeshindwa na safari. Hey, Bwana asifiwe. Unasikia umechoka. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa najiuliza kama ningekuwa mshirika ningekuja kesha. Uliza jirani yako, pastor, kama angekuwa mshirika angekuja kesha. Hiyo ndio swali ninajiuliza. Na wewe jiulize, kama ungekuwa pastor, siuangalie jirani yako, muulize jirani, kama wewe ni pastor ungefanya nini juu ya kesha kama hii? Muulize tu, muulize angefanya nini. Mwambie ajiweke kiatu ya pastor, na mimi najiweka kiatu ya mshirika. Muulize kama hivyo itaenda. Unajua, we don't look at the reality. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. Ya kwamba mvua imenyesha na lazima nikuje kesha. Sasa ungesikia pastor amelala sababu mvua imenyesha. Hii kesha ungesema hata kama mwenye kesha amelala. Aliyetuita kesha amelala, no wala tagothi hiyo kesha hapana. Lakini wewe unataka nifanye nini? Uliza jirani yako, unataka pastor afanye nini? Wewe hukuji kesha. Wewe unataka nifanye nini? Si uniulizie jirani, unaona aje?
Na hilo ndio jaribu ambalo Mungu linakuja katika maisha ya mtu. Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Hiyo ndio ataka ambazo unastahili kupigana nazo. Hata Sunday ujiulize, kama mimi ningekuwa pastor ningefanya nini? Sababu ujue ya kwamba siku si application tuliweka kwa Mungu. Angalia jirani yako mwambie hakuna application pastor waliweka. Rora ucio ũngĩona tatararia rĩ ũmwĩre ti application tuikagia. Kama tungeweka application, mimi hii kazi singeitisha application ya hii kazi. Unaona nikiitisha hii application? Hapana. Hey, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. This is the last work mimi ningeweka application. Sisemi ni mbaya. Bwana atukuzwe sana. Bwana ni agocwo. But it's demanding more than any other thing. Demanding in prayers. Demanding in leading. Demanding in being everywhere. Demanding by following people. I wish nimeandikwa kampuni. Nikiona umechelewa, urudi kesho ukuja mape. Na siku hiyo tunakata mshahara. Singekuwa rahisi sana. Sasa nikiambia Kalinda kesho usikuje. Mmemsikia na hapa PCA. Anapiga makofi hivi. Bana. Ningefanya nini? Bwana asifiwe sana. So brethren, this is now where we are. And that's why you should learn that Job did not do anything wrong. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. Lakini kuna mtu alikuwa anajaribu, alikuwa anataka kujaribu Job. In your ignorance, look at your neighbor, mwambie in your ignorance. Hapo ndipo unajaribiwa sana. Bwana atukuzwe sana. Danieli hakuna kitu alikuwa amefanya. Walimtafuta kila mahali, wakafanya nini? Wakamkosa, hakuna makosa amefanya. Akirushwa katika tundu la simba, hakuna. Ni ile maombi yake tu peke yake. Salimia jirani yako mwambie you be crucified in whatever you do. Si salimia jirani yako mwambie utawekwa kwa msalaba juu ya kile unafanyaga nini? Unafanyaga na unapenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu kimoja ambacho unastahili kuelewa. Si dhambi zinafanyaga. Kuna wakati si dhambi, ni wakati ambapo unajaribiwa. Are you going to stay there? Are you going to persist? Are you going to continue to do whatever you are doing? Unakuta unaingiliwa na washirika wote kwa kanisa. Unaweza kiari ngoma, niye goko ndigo ikara, ndathie. Sasa wewe umeshindwa na jaribu. Pengine ni kwako nyumbani, salimia jirani mwako mwambie hata kwako. Unaingia unakuta waifu amenyamaza na hakuongelesha. Anapita kama gari zup. Unashindwa ni nini tena nimefanya na nimetokea kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa unaanza kufanya mahesabu. Unajua mtu anaanza kufanya mahesabu. Unaanza kurudisha kaba nyuma, ni nini nilifanya? Kutoka asubuhi unaanza kuchukua kaba, unaanza kuchukua. Bwana asifiwe sana. All these things happen. Hallelujah. But my question is this, utapita lile jaribu? When these things comes, that tells you something great is about to happen. Kuna kitu kinastahili kufanyika. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. So brethren, katika maisha haya nilipokuwa ninatafakari haya yote na nikaanza kuwa ya kwamba sina jibu lolote ya hii mambo yote najaribu kuambia, nikawa ya kwamba sina jaribu, and something happened. Let me show you something happened. Nimekuja na gari, nimebeba watu, nimetoka mahali, kawa ya kwamba nimebeba gari watu. Mimi sipitagi service line. Mimi sipitagi service line. I always pass in the highway. So wale nilikuwa na wao wakasema hapana, usiingie highway. Oh, hapana, service line iko sawa. Nikamwambia I'm doing this because of you, but I know it's not a good way. Nasikia vitu nawaambia. Hatukuenda tukapita tu, tukaenda tu, tukajikuta tuko kwa jamu.
Mmoja akasema mimi nimeinua mikono, mimi hata siwezi ongea tena na sitapatia mtu advice tena. I am learning a lot. Unajua, sometimes God talk to me in something you can't even imagine. Bwana atukuze sana. Nikasema wale walikuwa kwa gari wote wakanyamaza. Wakasema now this is what, nikaanza kuwahubiria nikawaambia, do you see the way people wanapoteaga? Wanapotezwa na marafiki. Wanapotezwa na watu ambao wako karibu na wao. Nyinyi nyote mmeniingiza kwa kichaka. Mmeniambia ninaenda nimepita hizi gari zingine zote highway. Sasa angalia nimekuwa wa mwisho juu ya nyinyi. Sasa angalia jirani yako mwambie unasikilizaga nani? Unaona wale marafiki unasikilizaga? They draw you out of the presence of God. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. I wish nasikia mimi nawaambia, mimi siingii service line bila kujua, ninajua. Ninajua pale kuna kuwa na jam. Na ninawaambia vizuri hii. Hakuna mahali tunaenda. Let me show you. Nawaambia vizuri. I am doing because of you have said, but not because I want to do that. I'm talking to them. Bwana atukuze sana. Sasa niulizie jirani yako ulipotezwa na nani? Because somebody somewhere you reason. Kuna mtu ulisikiliza. Kuna sauti ulisikiliza. Kama sio mtu, kuna sauti ulisikiliza. Because there is a voice of the devil, there is your voice, there is a voice of God, and the voice of people. Sasa nilisikiza sauti ya watu, tukaingia kwa jamu. Nakwambia tumesukumana na jamu. Unasukumana, angalia jirani yako mwambie ni jamu gani uliingia. Unasukumana tu na jamu. Unasukumana tu na jamu. Hata kama uko na maspidi zako, jam imesukuma wewe hivi. Kwa sababu kuna mtu ulisikiliza, ukaambiwa pasa huyo anawatumia, wewe ukawasikiliza. Pasa huyo ni pesa napenda. Mkasikilia, hii kesha mnaendaga kwani hakuna kazi nyingine? Ni kanisa? Salimia jirani yako muulize ulisikiliza nani? Yeah? Leo unakubali kusalimiana tu. Bwana asifiwe sana. Just be a good, muangalie mwenzako mwambie kuwa mwanafunzi mzuri. Ukiambiwa usalimiana unafanya nini? Ukiona mtu akusalimia unajua amelala. Kwa hivyo unamuita haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are you getting this, brethren? Hallelujah. So when I was out of that, now I get to the house. Nikaingia tu kwa nyumba. Me, a lot of things happening in my spirit, and sometimes I don't want to talk. Hallelujah. Na nikakuta my wife ameweka mahubiri kwa hapo, kaanza kunihubiria. Kaanza kunihubiria. And I get now the answer of the whole day of what I've been thinking about the kesha, about what is happening. Bwana atukuze sana. And that is now I want to lead you now. Kidogo tu tuweze kuomba because I have few hours, only 1.5 hours now. We pray. Sababu nataka tuombe. Bwana atukuze sana. I want us we pray. Because sisi tuko hapa tunaweza badilisha hii mji. Tunaweza badilisha mambo yale ambayo tunayopitia. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Now let's go to the book of First Samuel. Is it First Chronicles? Second Chronicles, sorry. I wish hawa watu wetu leo wa media wangetusaidia, lakini sawa tu. Scriptures ingekuwa nyingi. Lakini nowadays I'm reading a lot of scriptures. I don't know what to do. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because I want you to get something out of it. Verse 14. But let's start verse 13. Inasema hivi. That is Second Chronicles chapter number 20, verse 13, 14 there. And the Bible says this. First Chronicles, not first, but Second Chronicles. Second Chronicles chapter number 20. Second Chronicles chapter number 20, verse 13 and 14. Nasema, and all Judah stood before the Lord with their little one, with their wives and the children. Then upon Jahaziel, the son of Zechariah, The son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the son of Asaph, came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation. Nisome na Kiswahili hiyo verse nasema, ndipo Yazaeli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yehieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiwa na Roho ya Bwana akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Bwana asifiwe sana. Akajiwa na Roho Mtakatifu, and the Spirit of the Lord came upon him. Bwana atukuzwe sana. Because of time, I may not read a lot of things, but the Second Chronicles chapter number 20, it talks about Jehoshaphat na wamekujiwa na Wamoabu. Read verse 1. Na kwa sababu wamekujiwa na Moabu, and Jehoshaphat was feared and he did not know what to do. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. But the Bible says they acquired of the Lord. They seek to know the way of God. Bwana asifiwe sana. And when they seek to know the will of God or the way of God, the Bible says they fasted, they prayed with the young one, wakaomba, wakatafuta Mungu. And the Bible says, and one of them, Bwana asifiwe sana, Mwathani agocwo, one of them, that is Jazael ama Hazael na Kiswahili, kasema ya kwamba and the Spirit of the Lord came upon him. Hallelujah. The Spirit of the Lord did what? Amen. Na hiyo ndio kitu kile ambacho nataka tuongee kidogo, kwa sababu tofauti yetu na watu wale wengine, it is the Spirit of the Lord. What will bring a difference in our life? When we acquire from the Lord, God will always release the Spirit of the Lord. Hallelujah. Mungu huwa anaachilia roho. And when he releases the Spirit upon our life, it makes a difference in our life. What brings a difference in our day-to-day life is when we receive the Holy Spirit in our life. Bwana asifiwe sana. The Holy Spirit is our counselor. The Holy Spirit is our helper. The Holy Spirit makes a difference in our life. So as we do the business, we don't do the business as the others they do. When we go to the battle, we don't go to the battle as the others they do. Hallelujah. When we come to the church like this one, we don't come just anyhow. But what we need is the Holy Spirit. Hawa watu hawakujua jinsi ya kupigana vita. But the Bible says, and the Spirit of the Lord came upon this man of God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wakati Roho atakapokuja maishani mwako, a different to be seen in your life. Not talking in tongues, not prophesying. Because we learn to prophesy. We think that speaking in tongues, it is what will be filled by the Holy Spirit. No. It is when you receive the Holy Spirit, a difference is being seen. That is encountering the Holy Spirit. Encountering with the divine power. Amen. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. In the book of Acts chapter number 2 verse 17. Let's read that. Acts chapter number 2 verse 17. I'll be very fast. Unakumbuka, unafungua tu haraka na mimi. Inasema hivi. And it shall come to pass in the latter days, says the Lord, I will pour out my spirit upon the all flesh, and Yeah, sorry for that. Nimeguza tu hapa. Yes, nimeenda, nimerudi tu. And it shall come to pass in that latter days, says the Lord, I will pour out my spirit upon all flesh. Upon what? Upon what? All what? Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, all what? Not one, but all what? All flesh. And your sons and your daughter shall prophesy. I pray the sons and the daughter to prophesy. And your young men shall see vision, and the old men shall see dream, and the dreams. Hallelujah. That is the full story. This is the promise of God. And the Lord has promised us in the latter days. We are in the latter days. Hallelujah. We are in what? Latter days. Na kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho. And the Bible says the Spirit of God shall be poured upon our life. All flesh. Kwa kila mwili. Kwa kila mwili ulio uhai. The flesh. Not the body. Body mpaka ile imekufa ni body. But the flesh ni ile mwili uko uhai. The Spirit of God will be poured fresh. Mungu ataweka roho wake juu ya kila mwili. Look at your neighbor, mwambie neighbor, I pray in the name of Jesus that the Spirit of God to be poured upon your life. Hallelujah. Ya kwamba the Spirit of God to be poured in your life so that you can see vision. Some of you to see vision of where you are supposed to go. Some of you to prophesy. Hey, Bwana asifiwe sana. Some of you to see the dreams of your destiny. That you can see the future. Prophecy talks about the future. Dreams talks about the future. Vision talks about the future. Why people are just seeing here? Because they are not full by the Holy Spirit. When the Spirit of God comes, hautaona hapa, hautaona kukwazwa, hautaona kuingiliwa, hautaona kushindwa, hautaona kulemewa. You shall see far. May the Lord open up your eyes through the Holy Spirit and see future. Some of you may look at the church and say, oh, there is nowhere we are. I don't see where we are going. Let me tell you, I see a great things. I see a great move of people. I see a great intercessors. I see a great preachers. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. I see convoys of people going to the mission. That is what I see. Because the Spirit of God is upon my life. Sasa wewe unaona kushindwa. Angalia jirani yako mwambie unaona kushindwa. Unaona kuingiliwa. Si muangalie, muungulie, mwambie kitu kingine wewe sijui unaonaga nini. Ndio maana wewe kwa mwili unaonaga ki? Unaonaga nini? Ukiangalia hivi unaona kuingiliwa tu, kutumiwa vibaya. Muulize anaona namna gani? Hallelujah. Hallelujah. Are we together? In the book of Acts chapter number 16 verse 5. Let's go there very fast. Let me show you now what the Spirit does. Hallelujah. This Spirit has been promised. Wakati amekuja juu yetu, he has come over the flesh. When he has given you vision, unaona ndoto, unaona vile unaingiliwa na mapepo, unadili naye. That is how you see the future. You see the attacks. You see the mitego ile umewekewa. Are we together? Bwana asifiwe. Unaona vile unastahili kufanya. Unajua ile njia hautapitia. Unajua ule mwelekeo hautaenda. Unajua wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Hey, Bwana asifiwe sana. 16 verse. Let's go 16 verse 5. Let's start there. Inasema nini? Inasema nini? Let's read 1 to 3. And so were the churches established in faith An increase in numbers daily. Verse 6 inasema, now when they had gone through the Paran and the region of Galatia and were forbidden of the Holy Ghost to preach the word in Syria. Nisome na Kiswahili hiyo mstari wa 6. Walipopita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu, walisihubiri lile neno katika Syria. Nani wamekatazwa? Nani wamekatazwa? Mitume wamfanya nini? We Bwana asifiwe. Mitume wamfanya nini? Hawa ni akina Paul. Ukisoma mstari wa kwanza, mstari wa 3. Bwana atukuze sana. Paulo akamtakia huyo. Sasa ni Paul, ukisoma hapo, akina apostles wameenda katika nchi ya hii, wamekatazwa. Hallelujah. That is how the Holy Spirit does. And the Holy Ghost taught them not to speak the word. Waliambiwa wasihubiri. Angalia jirani yako, mwambie waliambiwa wasifanye nini? Kuna mahali unastahili kwenda uambiwe uende, ukatae. Hata kuimba, hata kupiga kinanda. Kama unajua. Kuna mahali mimi watu wananiambia nihubiri, nawaambia sihubiri. Si lazima nihubiri. Salimia jirani yako, mwambie eh. Na hii ndio inafanyaga watu waingie kwa shida. Because the Spirit of God has not told you to go there. Amen. Na nimewapatia story moja ya mtumishi mmoja. Now is this relating. Huyu mtumishi wa Mungu nitamleta hivi karibuni. Na nitawaambia awapatie hiyo story sababu naona kama unajua ni story nzuri sana. Ni kama anaenda lunch hour anakutana na rafiki yake akienda lunch hour. Namwambia kuna graduation KU hapa. Wanaingia kwa gari. Anamwambia anaacha kwenda lunch hour anaingia wapi? Graduation. Bwana asifiwe sana. Ni Roho amemwambia ingie aende graduation? No. Ni yeye alimwambia. Si yeye. So akaingia graduation. Kufika graduation ni wakati wa moyo. So what happened? Alipofika kwa graduation wakitafutana wakapoteana. Hana fare. Hana nini? Hana fare na hana simu imezimwa. Si unajua those days simu zilizimwa. Si kweli? Simu zilizimwa. Hata wakati wa Kibaki simu ni siku hizi hazizimagwi mostly. Bwana atukuze sana. Lakini those days zilizimwa. So wakapoteana wapi? Wakitafutana. Unajua watu wanakuwa wengi. Mnaenda mnaenda, unafika mwisho unatafuta watu hujui. Unarudi unarudi, unakuta haujui wako wapi. Unaenda unaenda tena. Sasa alizunguka mpaka akaona hapana. Alitoka mpaka KU, mpaka Kenyatta miguu. Kama angesikiliza roho aende lunch hour hangekutwa na mashida. Akaenda kwa sister yake akaitisha fare, akapatiwa fare na akapatiwa kamzigo. Alipobeba ile mzigo nakaa na huku Eastern. Jamu ikafanya nini? Ikashika. Akaangalia nje hivi akaona hapa ni mahali najua. Akafanya nini? Akashuka. Aliposhuka jambo la kwanza aliingia sewage. Aliingia wapi? Sewage. Sasa shida, gari imepita, jamu imefunguka na ako chini kwa sewage. Hawezi rudi, gari imeenda tayari. Bwana asifiwe sana. Na hajui ako wapi. Na ni usiku wa saa 5. Shukuru Bwana. Angalia jirani yako mwambie shukuru Mungu. Nakwambia alipambana, aliingia kwake saa 7. Look at where we have our problems. I will show you something there tukiendelea. The future, he sees the future. He knows if you preach here, that is your end. Na ukisoma naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakukuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini Waambia baba yake na mama yake aliyofanya. Aliyoyafanya. Bwana asifiwe sana. Ask your neighbor. Yani, do you know see what is happening in our life? Sina time ya kuelezea. Niko na mambo mengi sana, nimeandika scriptures nyingi sana about the Holy Spirit. Who is our helper? Bwana atukuze sana. Sasa Samson, that is in the Old Testament, hakuna siku alifanya chochote. Mnisikie vizuri. Bwana asifiwe sana. Hakuna chochote alichokifanya. Nguvu hazikuwa katika nywele zake. Nilikuwa natafakari hiyo mambo. Mnanielewa? Nataka mshike vizuri. We, Bwana asifiwe sana. Hata kama alikuwa ameambiwa asinyolewe,